Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ya Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mzee wa mbwembwe za kutetema na lasta zake. Yani yeye akifunga goli ni lazima ateteme, licha kwamba aliachana na wananchi Yanga na kwenda huko Misri kwenda kuungana na Pyramid baada ya kuja na dau kubwa la pesa, bado pia anaendelea kutetema, yani kila akizitikisa nyavu ni lazima ateteme. Staili yake kama kawaida bado hajaiacha mpaka leo amekuwa akiendeleza. Sasa mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi ni mambo ya moto kwelikweli. Mayele pamoja na timu yake ya Pyramid hiyo ambayo anachezea mpaka sasa hivi. Wakati Simba Sports Club wakiwa kule Misri Cairo kwenda kukabili Al Ahly, Mayele alichokifanya alifunga safari yake na kuwafuata Simba Sports Club kwenda kuzungumza nao, kuwapa mbinu za kuweza kucheza katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Alienda kuongezea baadhi ya mbinu, lakini baadhi ya vitu ambavyo pia aliweza kuviongea kisirisiri, alikuwa anatamani sana kuungana na Simba Sports Club, na ndio maana kuna picha tofauti tofauti alikuwa ameonekana akiwa anaongea na Benchika. Hii inadhihirisha rasmi kwamba ni jinsi gani Mayele anaipenda Simba Sports Club, licha kwamba mwanzo alipenda Yanga na alikuwa akitumikia klabu ya Yanga, lakini hatimaye akaamua kuondoka na kuachana na wananchi Yanga baada ya kupata dau kubwa sana la pesa na kwenda huko Piramidi. Lakini Mayele ameonekana akiongea na uongozi wa Simba Sports Club wakiteta jambo fulani. Mayele mpaka sasa hivi anasema kwamba yeye yupo tayari kuvunja hata mkataba na Piramidi kwa sababu ya vile vitu ambavyo anafanyiwa, kwa sababu yeye anapenda kila mechi anapoanza aanza katika mchezo, lakini sasa hivi amekuwa hapati nafasi za kutosha, yani amekuwa akitokea benchi na wakati mwingine kabisa hata nafasi amekuwa hapati. Kitu hiki kimekuwa kikimuumiza sana, na ndio maana anaamua anahitaji kuvunja mkataba na Piramidi ili aweze kwenda kujiunga na timu nyingine, na timu ambayo anaitaka sasa hivi kujiunga nayo ni Simba Sports Club. Na ushahidi rasmi na kitu ambacho kinadhihirisha rasmi ni ile siku ya Simba Sports Club ambapo alikuwa anakaribia kwenda kucheza na Al Ahly. Mayele alienda kule katika hoteli ambayo walifikia wekundu wa Msimbazi Simba na kuanza kuongea nao kuteta jambo fulani hivi ili waweze kukubaliana kuweza kufanya kazi pamoja, yani kwenda kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Mayele ndio hivyo amechoka. Waarabu wana tabia fulani hivi, wakiona mchezaji basi ngozi nyeusi anafanya vizuri, wao wana tabia tu ya kumchukua na kumsajili kwenda kumchezesha katika timu yao, lakini wao wana tabia fulani hivi ni kwenda kuwa tu kipaji chake. Ndio hicho ambacho kilimkuta Luis Jose Miquissone ambapo alienda kucheza huko, lakini hatimaye kurejea Tanzania akiwa kiwango chake kimeshuka kabisa na kimeisha na kurudi akiwa mnene. Lakini sasa hivi ndio hivyo, ndio hayo ambayo yamemkuta pia Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi ni mchezaji mzuri, lakini sasa hivi ndio hivyo, naye kiwango chake kimepungua, amekuwa akipata nafasi, amekuwa hashindi, yani kiwango chake kimezidi kupungua sana, tofauti na alipokuwa katika klabu ya wananchi Young African ambapo alikuwa akishinda mara kwa mara na kutetema. Hata alipoingia kwenye hatua za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, bado alikuwa anatetema, anafanya vitu vizuri na kuonyesha vitu vya ziada, lakini sasa hivi ndio hivyo, kiwango chake kimezidi kushuka, na ndio maana anahitaji kuvunja mkataba na Piramidi na kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani itakuwaje kama Mayele atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Unadhani itakuwaje? Au kama atakubaliwa, unadhani itakuwaje? Yeye ndio hivyo, yupo tayari kuachana na kabisa na Piramidi baada ya kuwa anafanyiwa hivyo, yani kutokupata nafasi mara kwa mara, lakini pia kupata nafasi huku akitokea benchi, yani kwa muda mchache tu anaenda kucheza dakika chache anacheza, na hatimaye kukosa nafasi ya kuweza kufunga. Lakini Piramidi wao wamekuwa kila umo kwa hicho kitu ambacho Mayele anakifanya, maana wao walimsajili ili aweze kuja kuwapa ushindi, lakini ndio hivyo sasa hivi amekuwa hashindi, kiwango chake kimeshuka. Unadhani Mayele kama atakubaliwa kujiunga na Simba itakuwaje? Moto utaendelea kuwa vile vile kama ilivyokuwa Yanga au itakuwaje? Maana Mayele alitoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Young African. Je, kwa Simba itakuwaje kama atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Unadhani itakuwaje? Na kama atajiunga na Simba, unadhani kweli Mayele ataweza kufunga Yanga au hawezi? Maana kikosi cha Yanga sasa hivi kilivyo kizuri, kilivyokamilika, jinsi ambavyo kimesheheni, unadhani itakuwaje? Tuma maoni yako, tuma komenti yako ikiwa Mayele atajiunga na Simba Sports Club, wewe unadhani itakuwaje? Tuma maoni yako na sitapitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.